Hola.
Leo kuchomoka lazima bwana, wewe kuchomoka, kuna mtu wa kutuchomeka sisi?
Klabu ya Simba imefanya usajili wa wachezaji wazuri sana na kila mchezaji amekuwa anasifiwa. Wewe kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu huu, ni nani ambaye anakukuta sana unatamani kumuona akiperform mwanzo kabisa mpaka mwisho unafika?
Bwana yule mtoto kwanza, yule Mnyasa yule anayeitwa Banda yule. Bwana yule mtoto hatari. Na leo hapa ndo mtakuja kuona vitu vyake. Manake mlikuwa mnavisikia tu kwamba wamecheza mechi za kirafiki huko na nini na nini sehemu za mbali. Leo tuko Dar es Salaam hapa hapa kwenye uwanja wa Mkapa huu hapa ndio utashuhudia vitu vyake.
Lakini upande wa pili wanaeleza kwamba kuanzia kule Morocco mechi za kirafiki wamekuwa wakisuluhu sana, yani ushindi wao unakuwa ni mdogo sana. Sasa leo TP Mazembe atatuua kwa goli ngapi?
TP Mazembe hawezi kutuua. Leo yani TP Mazembe leo kachomoka leo. Kapigwa mbili. Yaani hiyo ndo kachomoka. Lakini leo anakula 3 4.
Asante sana. Asante sana.
Mbopo.
Bado wakini kule.
ITC watu ya nani? Shauri yao hiyo ni chakula kwao.
Leo washinde wao kule.
Washinde nini? Washinde kushinda hapa watashinda kule.
Watashinda njaa.
Kule washinde tena, kule wanapigwa
Tarehe 25 mnalipo kuelekea kwenye mchezo.
Bonga bonga.
Leo ni tarehe 25, watani wa jadi, unalipi la kusema kuelekea kwenye mchezo?
Tunaonyesha mfano wanawake kwamba wajitahidi siku nyingine wakiingia uwanjani wajue wanacheza na wanaume tarehe 25.
Ni kwa ajili ya laana ya Mama J. Na hatutoboi mpaka mashehe wakaombe tutoi pesa Yanga. Inalia sana kuona Mama J anapelekewa moto kama jezi ya Yanga, mpaka wanawake mtaani kwetu sasa hivi wakivaa jezi wanaitwa Mama J.
Zungumzia mechi ya Simba Day. Simba anacheza na TP. Wewe kama shabiki wa Yanga unasema sababu gani sasa kwa upande wa
Simba kama Simba leo ni siku yao ya furaha. Simba yuko ndani ya Tanzania na mimi niko ndani ya Tanzania. Leo sio maadui, kwa kuwa Simba anacheza na Mazembe. Mazembe anakufa na hapa Simba hatoki mtu, na muamini wao wanyonge. Wao mimi nahisi kama na miguu minne vile. Na wao ndo nasababisha Simba wawe vizuri. Leo nahisi kama naweza yakapigwa matuta. Kwa kuwa Mazembe naye ni mtu mkubwa. Ila hapa hatoki mtu. Hatoki mtu, anacheza na wao. Mazembe anakufa moja. Moja tu. Nakwambia hivi, hapa hakuna kitu cha Madrid wala nini. Simba kama Simba, sisi watu wa Yanga tunamjua Simba.
Mimi niko hapa
Kama tarehe 25 watu wa Yanga tushakuja mayai sana hiyo ila tutamweza.
Niko hapa ukifika tu hapa JTD utaona mtu kasimamia kwenye kamera.
Kwa sasa hivi bado wageni Tatizo mfumo wa Simba wako vizuri kuliko sisi. Wao wanatia pesa. Sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana, lakini Simba anapolala hakuna mnyama anaokatisha. Hata tembo anapita pembeni.
Anashinda bao moja, lakini kila mtu anatabiri cha kwake. Kama ni Media, kufanya subscribe, kugusa maandishi mekundu hapo chini, kisha unagonga.
Watu kama wote, raia kama wote, kama unavyoweza kutizama hapa ni uwanja wa Mkapa na mashabiki wamejaa kweli kweli. Mpaka sasa mageti yamefunguliwa, lakini spidi ya uingiaji ndani imekuwa slow sana, lakini kama unavyoona watu katika mstari na wanaendelea kuingia ndani kama unavyocheki hapo, mashabiki wanaendelea kumiminika katika uwanja huu wa Mkapa. Sisi tuko hapa Real Media tumepiga kambi kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Leo ni kilele cha Simba Day ambapo wanahitimisha sasa Simba Day ambayo huwa inafanya kila mwaka baada ya mwisho wa msimu na kabla ya kuanza msimu mpya wanafanya hivyo. Tumeona Yanga ameweza kufanya hivyo na sasa leo Simba wameweza kufanya hivyo. Shughuli hii ilianza tarehe 13 ya mwezi huu na sasa tarehe 19 hitimisho lake, ambapo Simba watacheza na TP Mazembe kutoka pale nchini Kongo. Yeah, enjoy hizo video ambazo tunakutupia.